PTV Tanzania. Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Ya kuhakikisha kwamba watoto wanapaziwa sauti zao. Kwa hiyo tuko hapa hususani kwa ajili ya kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali yanayohusu malezi ya watoto. Ndio.
Watazamaji naona wanajiuliza, huyu jamaa anasema amekuja kutoa elimu malezi kuhusu malezi kwa watoto, labda wewe ni nani?
Mimi naitwa Paul Simon Gregory natokea shirika linaitwa Pamoja Youth Organization. Hili ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limeanzishwa hususan kabisa kwa ajili ya kuwatetea watoto na vijana. Kwa hiyo leo tuko upande wa watoto. Kwa hiyo kimsingi hapa tuko kuangazia masuala mbalimbali yanayowakabili watoto, ikiwemo swala kubwa la ukatili. Tunapozungumza ukatili, tunazungumza ukatili wa aina tatu. Tunazungumza ukatili wa kijinsia, tunazungumza ukatili wa kiakili, lakini pia tunazungumza ukatili wa kimwili. Kwa hiyo tunaiasa jamii tu kwamba itambue kwamba watu wanaotekeleza mambo haya ya ukatili ni watu wa karibu sana na hawa watoto. Tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 25 ya watu wanaotekeleza matukio ya ukatili ni wazazi wenyewe, yani wanasema birth parents, yani baba na mama, asilimia 25. Alafu asilimia 75 ni ndugu wa karibu, huku mjomba, binamu na ndugu wa karibu na mtoto wakitajwa zaidi, hasa wale wanaokaa ndani ya nyumba moja pamoja na majirani. Kwa hiyo utaona kwamba watu wanaotekeleza matukio haya ya ukatili ni watu wa karibu sana na watoto. Na mbaya zaidi, mtoto ana tabia ya kujenga uhusiano wa karibu sana na mtu ambaye anakutana naye mara kwa mara. Kwa hiyo watu wazima hawa au wahalifu sasa wa ukatili wanatumia hiyo nafasi ya uaminifu kati yao na watoto kuwafanyia vitendo vya ukatili. Tafiti zinaonyesha wasichana, watoto wa kike ni waathirika wakubwa zaidi kuliko watoto wa kiume. Kwa watoto wa kike wanafanyiwa zaidi vitendo vya ubakaji kingono, lakini pia kushikwa bila ridhaa yao na vitendo vingine vinavyoashiria vitendo vya ngono. Watoto wa kiume wanafanyiwa sana ukatili wa kimwili kwa maana ya kupigwa, lakini pia ipo idadi sasa ya watoto wanaofanyiwa vitendo vya ulawiti. Kwa hiyo utaona kwamba watoto wa kiume ni waathirika, lakini pia watoto wa kike ni waathirika kwa kiasi kikubwa zaidi. Ndiyo.
Elimu hii labda mmeanza kuitoa lini labda?
Sisi kama shirika la Pamoja Youth Organization tumeanza hii kazi mwaka 2012 tulivyosajiliwa rasmi. Tunaifanya hii kazi kwa kweli ni kazi ambayo inahitaji muda, inahitaji rasilimali, lakini tunamshukuru Mungu mpaka tulipo leo. Tunao watoto wa kutosha ambao tumekwisha wafikia Tanzania nzima, zaidi ya watoto 10,000 toka tulivyoanza, lakini pia tunao watoto wa kutosha katika kituo chetu cha Pamoja. Tuna shule ambapo sasa hawa watoto ambao tunaona kabisa huyu tukiendelea kumwacha mikononi mwa wazazi fulani au katika jamii fulani ataendelea kupata shida, hasa haya matukio ya ukatili. Sasa tunawachukua na kuwaweka pamoja katika shule yetu, wanakula pale na kupata elimu ili basi waweze kufikia ndoto zao. Lakini tunakwenda mikoa mbalimbali, tuko Morogoro, tunafika Mwanza, tunakwenda mpaka Zanzibar, tunafanya maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba haki za mtoto zinapatikana na kwamba na jamii inatambua na kuzingatia haki za mtoto. Ndio.
Mmekuwa mkitoa huduma hii takriban miaka 8 sasa. Feedback ikoje?
Kwa kweli mrejesho ni mzuri. Mrejesho ni mzuri. Japo tunasema kwamba hawatekelezaji wa matukio ya ukatili nao wanabadili mbinu kila siku, lakini kimsingi mrejesho ni mzuri. Tunaona wapo watoto ambao tumefanikiwa kimsingi kuwaokoa kabisa. Na wao ni mashahidi. Tunao watoto wa kutosha kabisa, leo wameendelea na shule, leo wamemaliza kidato cha 4, wanafurahia kabisa kwa kweli, wanarudi hata kwetu kutupongeza, isingekuwa nyinyi kwa kweli tusingefikia hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hicho. Lakini zaidi tu ningeweza kusema kazi bado ni kubwa. Kama nilivyosema kwamba watendaji, watekelezaji wa ukatili wanabadilisha mbinu kila siku. Leo tunazungumza maendeleo ya sayansi na teknolojia, maendeleo ya simu, mitandao ya kijamii na internet. Watu wanaotekeleza ukatili wamehamia huko kwenye mitandao ya kijamii na internet. Wapo kule wanawatafuta hivyo.
Hivyo hawa watoto wakijifanya ni marafiki, ni watoto wenzao, wakishajenga nao urafiki, kwa sababu tunajua watoto wetu wanapenda kucheza magemu na wenyewe wanatumia simu siku hizi. Kwa hawa watekelezaji wa ukatili nao wako kule, wanatengeneza urafiki. Baadaye akishajenga urafiki, anamfanya akutane naye live kwenye maisha ya kawaida. Huko ndiko anatekeleza ule ukatili, iwe wa kingono, wa kijinsia, wa kiakili, anafanya haya matukio ya ukatili. Tumeshuhudia watoto mpaka wanauawa. Hivi karibuni kulikuwa na tukio na kuna mhalifu mmoja anaendelea kutafutwa, naamini polisi bado hawajampata, lilitokea kule maeneo ya kwetu Kimara. Huyu ni kijana ambaye alimfanyia ubakaji mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 8, na mbaya zaidi huyu kijana ni mwathirika na yule binti alifariki. Kwa hiyo utaona watekelezaji wa matukio haya wanatumia mbinu tofauti tofauti kila kukicha. Kwa ni dhahiri tunahitaji sasa kuielimisha jamii kutambua ni namna gani hawa watekelezaji wa ukatili wanawapata hawa watoto. Labda ninaweza nikazungumza kidogo hapo. Watekelezaji wa mambo haya wanatumia mbinu gani ili wazazi angalau waweze kuelewa? Okay? Moja, wanatumia vitu vinaitwa zawadi. Unajua watoto wanapenda sana zawadi. Kwa akishakutana na huyu mtu katika jamii, sehemu yoyote mtaani, anampa zawadi leo, kesho atampa zawadi. Kwa hiyo wanajenga uhusiano. Baadaye atamuita sehemu ambayo si salama, labda chumbani kwake au kwenye kichaka, atamfanyia ukatili. Lakini kitu kingine wanatumia mwanya wa malezi. Waingereza wanasema parenting gap. Mwanya wa malezi ni kwamba ni pale ambapo wewe mzazi haujaweza kutimiza. Sasa anajitokeza mtu mwingine anafanya lile jukumu. Kwa hiyo mapenzi ya yule mtoto yanahama kwa mzazi, yanahamia kwa mtu mwingine. Kwa yule anapata chance ya kuweza kumfanyia ukatili. Lakini hawa watu wanatumia pia mbinu ya kuwajua majina. Wanafanya jitihada za kuwajua majina. Kwa hiyo akishakutana naye mahali atamuita jina. Mtoto anapenda sana mtu ambaye anamuita jina vizuri kwa ufasaha, labda majina yake mawili yote, la kwake na la mzazi. Kwa huyu mtoto ataamini huyu ni mtu anayenijua, atakubali, atapewa lift kwenye gari, lift kwenye bodaboda, na baadaye ataenda afanyiwe ukatili. Lakini mbinu nyingine wanayoitumia, wanasoma majina kwenye mabegi na uniform za watoto.
Wakati huo wanasogea sogea hapa kupata zile ofa kubwa kabisa kutoka kampuni kubwa ya Coca-Cola.
Kwa hiyo nawasa wazazi, usiandike jina la mtoto kwenye begi la shule na kwenye uniform kwa nje.
Kwanza tuna ofa leo, ukinunua zile Fanta 750 tatu ni shilingi 2000.
Kwa hawa wanaenda wanasoma, na mtoto akishaitwa jina anaona huyu ni mtu anayenifahamu, anamchukua anaenda anamfanyia ukatili. Lakini mbinu nyingine, wanadadisi ni mahali gani mtoto anasoma.
Wahi upate ofa hapa za baridi mno.
Wakishajua anasoma shule ya msingi A, okay?
Yes. Bana, tuko live siku ya leo kutumia Coca-Cola kwanza, lakini kikubwa tunazungumzia Fanta Asali, ambapo ukitoa shilingi 1000 pale katika gari yetu, katika ile kaunta yetu ndogo pale, kwa shilingi 1000 unajipatia za kwako tatu.
Wakishajua kwamba huyu mtoto anasoma shule A, watakwenda kule watadadisi majina kwa mfano ya walimu watatu. Akishakutana na yule mtoto atamwambia, oh, mwalimu fulani ajambo, mwalimu fulani ajambo. Kwa hiyo huyu mtoto ataona huyu ni mtu anayenifahamu mpaka ninakosoma.
Lakini pia tuko na Fanta Orange ambapo kwa shilingi 2000 unajipatia za kwako tatu.
Kwa hata kuwa na wasiwasi naye, atampa lift kwenye bodaboda, atamshika mkono, atakwenda naye mahali, atamfanyia ukatili.
Lakini pia Fanta Asali ukitoa shilingi 4000 unazipata 12.
Okay? Kwa hiyo wanatumia mbinu mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sasa jamii iendelee kutambua na kuchukua tahadhari.
Sio, unanielewa? Alafu mwisho siku utakuwa unaendelea kuenjoy. Familia lazima ikafurahi nyumbani,
Okay?
Sawa sawa, bila shaka tumezungumza vitu vingi sana, labda kama unaweza kutaja namba zako za simu.
iseme kweli ulitoka katika viwanja hivi na siku leo umerudi na zawadi nyumbani.
Bila shaka wapo watu wengi sana ambao wanahitaji kupata huduma kutoka kwenu.
Lakini pale naambiwa kwamba wanakwenda kupigiana penalty.
Ni kweli, kwa sababu pia sisi tunatoa ushauri na saha, lakini pia tunafanya kazi kuwasaidia watoto
Timu Sasambu,
ambao moja kwa moja wameathirika. Namba zangu ni 0657 22
timu Sasambu na timu Papaso.
11 13 au 0758 49 67 06.
Yes, wanapigiana penalty, au sio?
Sisi tunapatikana Ilala, kata ya Bonyokwa.
Bana, sisi kama Coca-Cola tunachukua timu Sasambu kwa sababu sisi si watu wazito.
Kwa yeyote yule ambaye angependa kutufikia kwa maana ya ushauri na saha kwa mtoto, lakini pia kama kuna jambo ambalo analiona kwa mtoto wake si salama zaidi kitabia, basi tunamkaribisha aweze kutufikia.
Bana, ndugu zangu pale Wasasambu, tusitiane aibu jamani, maana aibu mzigo
Bwana, asante sana.
Asante sana kiongozi.
kuubeba kipengele.
PTV Tanzania. Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia, na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Sawa sawa.